Evangeli ibola eri bele obirira khu bandu fulani onyola mubikele bya Wele. Evangeli ibola eri Wele nga karusha Yesu Kristo. Yesu Kristo nga kafwa babola bali chipasia chakhalikha khwamasi chanina khungaki ili Bakristo banja khudila nende Wele direct one on one. Noli nende kamalwale nakakhuyukhilekho upata kamasi kamasi nawanja khusala ne network etila wa Wele direct. Hiyo ndio sababu Yesu Kristo alikufa ili tukue na direct connection na Mungu mwenyewe. Ndio kiomba Mwenyezi Mungu, you don't have to pass anybody. Unaomba maombi inashika mbingu, Mungu anasikia maneno yako, maneno yako yanakuwa mzuri kusonga mbele. Hata mimi kwa uongozi, mimi nimeamua nikuje kwenyu direct, nidili na wewe moni kwa moni, macho kwa macho, bila kupitia kwa mtu. Kwa sababu hata Zakayo, vile Zakayo alikuwa anatafuta Yesu Kristo, kuna watu walikuwa wamezingira Yesu Kristo, Zakayo hakufikia Yesu Kristo. Zakayo akaamua kupanda kwa muti, ndio Yesu akaona amepanda kwa muti. Hata kuna Biblia pia inasema kuna wakati watu walikuwa na mgonjwa, wakasikia Yesu Kristo ako kwa nyumba fulani, wakaenda kutafuta Yesu Kristo, wakapata watu wamejaa, wamezingira Yesu Kristo. Yule mgonjwa hakuweza kuona Yesu Kristo. Biblia inasema walipanda juu ya paa, wakatoa mabati, wakateremsha mgonjwa, afika Yesu Kristo kapona. Mimi nikiwa gavana yenu sitaki mupande kwa paa, mtoe mabati ndio munifikie. Mnafikia mimi direct one on one, moja kwa moja. Mimi sitaki nyinyi mkuwe kama Zakayo, nikikuwa gavana yenu ati mupande kwa muti ndio munifikie. You deal with me one on one, moja kwa moja, nashughulikia mahitaji yenu na kusonga mbele. Mimi naomba wananchi wa Bungoma, hii dunia hakuna mtu mwenye hana dhambi. Kila mtu ako na dhambi. Hakuna mwenye kujua dhambi ya fulani ni kubwa kuliko ya mwingine, ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye anapumua ambaye anajua dhambi ya fulani ni mingi kuliko ya mwingine. Mwenye kujua ni Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema kuna siku kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Daudi. Huyo Daudi, kuna wengine wanapenda kumuongelea lakini wanaongea nusu, haongei ikikamilika. Huyo Daudi, Yesu alikuwa anatafuta mfalme, alikuwa anatafuta king, lakini huyu Daudi faili yake ikafika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huyu Daudi alikuwa amechukua bibi ya mwenzake, amefanya na yeye ile maneno, akamfanya akakuwa mjamzito na akaua bwana yake akazika. Lakini vile Daudi aliomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mungu akaita Daudi akamfanya king, akaongoza watu kwa hekima ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia. Sababu Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu wa kusamea. Wale ambao wanatembea wakija mbele yenu wakisema mimi niko na makosa, balisana kola buoni babololi matwekesa Barasa omukatolika, ifwe bakatolika sakukendanga nende buoni ta. Olakhola buoni oche bweni wa father okonvesa na bakhubera na akaunti yoye buoni era mabusa zero. Wale ambao wanafikiria sitaenda mbinguni watashangaa huko mbinguni nikipewa mpaka cheo ya prefect ya kupanga wale wanakuja, wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, wewe utakaa pale. Mimi niko sawa, siko sawa? Hii kura ya gavana mkiona natosha ama sitoshi? Niendelee mbele ama nikwame? Niendelee mbele siku ya kesho, sababu huyu chama wetu Mheshimiwa Waluke au waliekelea rafiki yangu timu mkono, mimi nakuja sirisha siku ya kesho, muniwekelee mkono, ndio pia mimi safari yangu ya kuwa gavana ya Bungoma ianze kuwa sawa sawa ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana. Wacha nipatie shilingi yangu 100,000, nipatie Mheshimiwa Waluke. Na wewe chairman, wewe ni chairman wetu. Na wewe pia kwa mwaka unatushinda sisi.
Kwa experience ya uongozi unashinda sisi. Uniwajie ule candidate yako tukarangane karangane na yeye mapema asubuhi vikele mungaki.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Muchekha khone musila sikila khwenya khukhola harambee, si ndio? Seli sawa limuendele. Omaye chilomo nicho changa ya Didmus. Ili masi aloma sana. Leno mendi harambee efwe omanye sayi abandu ba Western Region. Western Region. Khwenya khuba alala. Alala, alala. Ili niyo khwicha khubukule uongozi bwe sibala sino bulikho bwicha buno sikila bwechile bwolila anana anana sikoya anana. Na tumechekelewa zaidi na watu wengi na makabila zingine kwamba sisi ni wengi na hatutumii wingi wetu kwa kuchukua uongozi ya nchi hii. Nataka kushukuru Mheshimiwa Didmus kwa yale yote ambayo ameongea. Ndivyo khwarere khulinona khucha nga Baluya khuloma khuli khuli alala. Hii mambo ya ukabila ilikuanga, oh sijui Maragoli, oh sijui Isukha, oh sijui Wasoso, Wabukusu, sijui hiyo kitu tunaiondoa kama familia ya Mulembe. Sasa ndio tukasema Western Caucus, na mimi ni chairman wenyu nyinyi. Naomba tushikane, tusahau yaliyopita. Wamalwa kijana alituweka pamoja wakati ule, kura ilipigwa kwa tepe moja wakati Wamalwa kijana alikuwa na Mwai Kibaki. Aje? Okay, wacha niwaite. Nimeambiwa kuna aspiring MPs wako na mchango. Naambiwa kuna hata MCA wetu sijawaita. Nitaanza na Grace, kuja. Kuja utoe maneno na utoe pesa.
Menyanga hatinyu ingo yanje yalalira yomba khumuyete yomba khulwanda.
Ah, hapana, wacha tufanye hii kuimba saa yote hata. Leta, we kuja. Wacha, because inachukua muda, wacha tukaribishe Mheshimiwa Grace. Na nataka Grace utuambie iko candidates wawili hapa. Utuambie wewe unachagua nani?
Mheshimiwa seneta wetu ambaye ni guest Wakoli, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, Mheshimiwa Didmus, mbunge wa hii area, Mheshimiwa Dan Wanyama, Mheshimiwa Waluke, MCA baliano bosi, nende basale Mkristo namkhesia ndi mulembe, mulembe swa kholokosa muri mukilembe kya busangafu. Eineli ibada ya amani. Elino lilikhwa lya khukya mu Webuye West. Yani kama kanisa kosi keche busalala mala khubukanila alala mala khuchanga chisendi chiyeta kama kanisa. Bale bekhupilakho Mheshimiwa Millie kamakofi. Esenge nakambolele naloma nandi somukweka mayali mu PAG bayaya bali mu African Divine Church none sembukananga sa muchikanisa chosi. Nono nendiano lino nichile nenjelewe nenyile khina badibai sana. Bila kwenda maneno mengi. Mukhamanyile tese ndi Mheshimiwa Grace Sundukwa, MCA West ho. Est yo bakhupilekho ekura sayi kimiaka kicha 10. Na bale bandu bewebuye. This time round ndakendanga khe county number ino ne saba endebe ya Women Rep Bungoma County.
Se mayi asili ali khusala, lakini alamonyelanga ali mwana wa Sundu kwese kimiaka 10 kyanyalila aliwe nono kende county namba. Nono natilile busa nawo ndamurebanga nandi mayi nibyo wibilile unjekesha. Ese ekasi yase khabesa khupanga chisendi mubeti bya bamayi. Sekhechengano nandi lera chiproposal mayi sekhamung'onelengesa chiproposal. Na nicho misikhu muno sendere cheki ye 100,000 chong'ene ta. Emisikhu ino bamayi bakhila. Nicha busa buli kikundi inapata pesa. Mayi Catherine mayi khusaba ese omwana obona ndi mubikele byowo. Khaundekho kumukhono mayi. Mala ese ekasi ino ndakhola busa bulayi. Lya khabili bandu befwe esese sayi nge MCA wa Sitikho Ward nengasi incoming women rep ese kura esya bugavana khesabila mala mwisaya mulyano mwesi kumoyo kose kwikomba Tim Wanyonyi khuba gavana wa Bungoma County. Mwambulile bulayi sikila nendo mandyo bandu base bugavana buna bwenya omundu urekeresya, bwenya omundu wikhala na babandu, na bwenya omundu wa maono. Bugavana sabwenya omundu wa siasa engali tawe, sabwenya omundu wa bubeyi tawe. Ndibweni wenywe ola nandi nembesaya na mwilengo kamasabo kenywe ka saa 11 murakho Tim Wanyonyi masaboko mulio muno.
Haya we vijana hapo, hatukuja kupiga, hii ni kanisa, tukuja ati nga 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 nga. Hapana, hii ni Wakristo wote tumekaa hapa chini ya bishop, unasikiza na unaweka kwa roho. Kama utapika mwingine, hiyo ni shauri yako. Haya, anayefuata swing, kuja hapa na useme mambo yako. Mheshimiwa ametupea pesa hapa 20,000. Grace. Asante sana mweshi.
Makanisa yetu matakatifu, waheshimiwa wetu walio hapa wakiongozwa na host MP Mheshimiwa Dan, Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ni gavana wetu mtarajiwa, Mheshimiwa Didmus, Mama County, Senator wetu, viongozi wote, Mlembe, Mlembe swa, Mlembe mia, Mulimoyo. Asante sebali mai imanga bemisihu ese luno nechilanano khubasaba kamasaba. Khwamenge nanja khukenda nenanywe mala mwambolela muliswini linda mai achekho kikyewe anyole pension yewe mala ese nalinda bandu befwe. Mala luno ngembulile nandi muliano naloma nandi khubira khumweshimiwa Mili niche mbasabe nandi lukendo luno solili lulwangu ta lwenya wele mala enywe muli simbi nende wele mukhure mumasaba. Lyakhabili bandu befwe ese nechilanano khubasaba nandi sisala sye bugavana syenya khali nende kilekita, syenya omundu khali nende kimocho tawe, syenya omundu orekelesya babandu. Efwe khwenya khuchenja Bungoma County mala bamayi bano bosi bamanye bali bali nende gavana. Senenya khucha kama kalita gavana oyo sali ukundi ta, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Wela balinde.
Haya, kupila Mheshimiwa Chimbi. Yes. Are shilingi chewe mchango 5,000. Asante sana mheshimiwa.
Ewe okhola oli ng'aa warere chinga. Okhola busa eyo noupa kuyo kata ndururu hakuna. Unaona? Haya, nomile nande nomane male nenya bawulile. Sikia nenya mbone President William Ruto na So milo life khulome khuche. Ifwe khakhucha khubalekhele. Khakhubalekhela mwabene mo. Mwalindile gavana Lusaka khakecha. Mheshimiwa gavana wefwe Lusaka alikho kecha. Kwa hivyo mutulie. Nekhuli khuba mine ndala hiyo ndo mulalia bulayi sana. Ate efwe khulamina, kwani efwe ndifwana nibo bechisendi. Ese mwayimbona khwamanga kimiaka ekyo nayishiwakho. Endukhu ili full. Endukhu ibechanga full, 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 full. No upano chisendi chiliwo, no upano chisendi chiliwo, no upao everywhere. Sekhwakendakho bali khwilisia lisia tawe. Mala tumekuja hapa leo, mheshimiwa wote wameongea, amepaki mgeni wetu wa heshima. Nilikuwa nasema mimi kama chairman wenyu ya Western Region hii, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia, hata the diaspora pia, tunaweka jamii yetu ya Waluhya pamoja, na ndio kusudi tuwache mambo ya kuchekelewa. Tunataka William Ruto akiretire 2032 asukuma bwami kwa Western neno. Atakuja, siye ni president sahi na si ataretire. Ikitoka kwa William Ruto, mtu anachukua anakuwa ni Mluhya. Na yote itatendeka katika jina la Yesu. Na itatendeka kama sisi tuko na umoja, kama tumependana, kama tunaongea pamoja, kama tunakula pamoja, kama jamii. Msijitarau, sisi ni wengi ya watu hata kuliko jamii ya Mount Kenya. Na wamekuwa kwa hii kiti kwa miaka 35. Kwa ajili ya nyinyi mnaona mnakawanyika. Mambo ya mkawanyiko imekwisha. Rais alisema juzi atatupea pasi. Tukishindwa kufunga itakuwa ni shauri yetu. Enda mshike vitambulisho wale hawana. Enda shika kura. Inaanza sasa. Sijui ni kesho. Chukua kura, chukua kitambulisho. Hawa sawa vijana hawa. Vijana ndio nguvu ya taifa hii. Chukua vitambulisho. Gen Z, chukua vitambulisho. Na tunataka nguvu ya Gen Z itumike kwa kura, isikuwe tu ni ya kupiga kelele kwa barabara peke yake ama kwa maandamano. Tunataka nguvu yenyu iishie kwa kupigia viongozi wenyu, kuchagua viongozi walio bora. Hiyo ndio tunataka. Na William amefanya kazi mingi sana na angali anaendelea kufanya. Na mupee president wetu support. Miaka 2.5, si miaka mingi, na ameonyesha kwamba anaweza na ako na maono mazuri kwa nchi hii. Nilishangaa jana retired President Uhuru Kenyatta anaongea tofauti na kama kiongozi alikuwa papa ya taifa ya nchi hii, alikuwa rais, akisema ya kwamba miradi yake ile alianzisha imeharibiwa, eti President Ruto hawezi, eti amekopa pesa mingi. Sisi wale tuko serikali hii na ile iliyopita tulikuwa na yeye kwa Jubilee. Uhuru alikopa pesa trilioni 10, 10 trillion shillings. Ruto amekopa trilioni 2.
Na waliiba pesa, hiyo serikali waliiba pesa yote wakatoa katika hazina kuu. Hata pesa wameweka kwa nyumba, wamechenga mashimo na kuweka pesa. Na ndio kusudi vijana na wamama na wazee wanaumia. Because Uhuru Kenyatta wakati alichukua uongozi kutoka kwa Kibaki, alikuta pesa iko mingi sana. Wakati Ruto alichukua uongozi, alipata pesa hakuna, alipata 93 billion. Hiyo hata hailipi mshahara ya polisi peke yake. Sasa akisema ati wamekopa, alitaka Ruto afanye nini ama atawale nchi na nini? Na alikuwa anataka Ruto ashindwe na kuongoza nchi hii kwa ajili ya ukosefu ya fedha. Wakenya tusimame na rais wetu, amejikakamua, amejikasa. Na kweli hata dunia inaona. Hata Mungu anaona, kwa vile leo ni siku ya kanisa. Tusikuwe tu watu ya kutupa maneno, na tunataka rais, former president Uhuru Kenyatta aheshimu mwenzake vile yeye aliheshimika. Na hatutaki incite Gen Z vijana yetu kama vile walifanya mwaka jana. Tunataka hii nchi itulie. Uchumi unaimarika sasa. Uchumi umeimarika sasa, tunaona at least nchi ya Kenya inaendelea mbele. Na sisi kama watu ya Western, kama watu ya Bungoma, tupee William Ruto support. Amesahau kwamba hao waliongoza nchi kwa miaka 35. Papa yake Kenyatta, Jomo Kenyatta, miaka 15. Kibaki kutoka huko miaka 10. Uhuru Kenyatta yenyewe mtoto wa Jomo Kenyatta miaka 10. Muluya ako wapi? Muluya ameongoza wapi? Wasifikirie sisi ni wajinga. Mjinga akierefuka. Mjinga akierefuka. Nilitaka mumalize hivyo. Na tumeerefuka, tumewacha ujinga. Na ndio kusudi naambia nyinyi kucha pamoja. Ungana na muungane na rais wenu. Ungana na rais wetu. Pea William support. Akiongea mambo ya barabara, barabara siko zinaendelea. Akiongea mambo ya elimu, elimu iko inaendelea. Akiongea mambo ya SHA, hao walikuwa wanaiba pesa through NHIF. Sasa NHIF kufungwa ndio wanalia kila siku, na walikuwa wana withdraw ma billions and billions and billions of money. Apee muda mwenzake aone atapeleka nchi ifike wapi. Apee mwenzake hiyo nafasi. Na nyinyi wa Kenya wote tusupport. Unajua hii nchi hii wakati itaingia shida, unajua hata kama wewe ni Gen Z, wakati damu tu itamwagika tu hivi kama ile ilifanyika 202, I mean 1982 ama 207, ndio mtajua nchi hii mtatoroka mkipepa vitu kwa mkongo kama vile imefanyika Kongo. Tutulize nchi yetu, tusapoti nchi yetu, tupende nchi yetu ya Kenya. Na hata wanahabari nyinyi mkitoa ujumbe, toa ujumbe ambaye nafaa. Onyesha kitu ya maana. Nyinyi watu ya media, nyinyi ndio mnakuwa wachochezi ya mwisho ukifanya mambo ambayo haifai. Tupendane. Media nikiongea hivyo wanacheka kabisa. Mupendane watu ya Western. Mambo ya kaunti hii, Didmus ndio huyu, kabla hajaenda. Nasikia atakuwa hapa kesho. Na hiyo ni mzuri. Na Didmus umekuwa hapa leo, kesho unarudi tena kufanya nini?
Echa kubamina. Okay, sawa. Didmus ngona chingene wicho bamina. Sasa nikimalizia kwa maoni yangu, hii kaunti Didmus yako na uwezo na uhuru ya kusimama kwa vile niko demokrasia, lakini hii kiti ya ugavana ni position kubwa katika kaunti hii yetu. Na tulisema wazee hata mabishop wa take charge kwamba hakuna mahali tunaweka ati kiti ya ugavana inakuwa mahali moja sub county moja kwa miaka 20. Kiti hii lazima next time ikuwe Webuye West, another time ikuwe Tongaren, another time ikuwe Bumula. Saa hii inasunguka ikisunguka kwa vile ni position moja peke yake. Next time inakuwa Sirisia because ni kiti moja. Didmus pato wako yangu, but merry go round ya kiti ya governor inaendelea mpaka sako iishe, ndiye ruti Kimilili. Yes, kama ni watu tuko na akili, hatuwezi sema ati yeye, kwani yeye ni super kwa njia gani kuliko Waluke ama kuliko Tani ama kuliko nani? Hakuna. Tunataka kiti inasunguka, and this time hii kiti ni ya Tim Wanyonyi Kanduyi, na hakuna yule alileta timu. Vijana wajinga kama hawa nyinyi, kwendeni huko, kwani mtafanya nini? Hakuna kitu, utapiga kelele na sisi kura itapigwa. Ipigwe na kelele, kura ipigwe na ujinga, kura ipigwe na akili. Hata ukipiga kelele umepewa pesa ama utapewa pesa kidogo. Hiyo wewe endelea na ujinga yako, na sisi tutaendelea na maombi na makanisa, kwa vile timu ni Mkristo na hatutapembeleza tukiwaelezea. Kwani wewe utapiga kura yangu? Si yako wewe uko nayo kwa mfuko yako. Mimi niko na yangu kwa mfuko yangu. Yeah. Timu anafaa. Huyu ndiye anafaa kuwa gavana ya hapa Bungoma. Na mumeambiwa na mbunge wenyu Tani vizuri. Umeambiwa na MCA yenyu hapa. Na kuambia siku hiyo mtashangaa mkiona timu ndio gavana ya Bungoma. Na atakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Na nafikiri ningechukua video nione hii vijana ambayo walikuja na Didmus. Didmus anajua timu anafaa. Vile tuko Nairobi. Nairobi tunaheshimu timu kwa kazi ile ambaye amefanya Westlands, ile kazi ambaye anastahili kufanya Bungoma, vile ameinvest Bungoma, vile timu anafaa kuwa hapa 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 hapa. Didmus bado ni mtoto mdogo sana. Mimi chairman yenyu nawaelezea na msikize. Hamtapanua mdomo kama ati mimi ni wa ati mimi ni nione mang'ang'a mnaongea nikose ku hao watoto hii. Na itakuwa namna hiyo. Itakuwa namna hiyo na Tim Wanyonyi. Wamama na makanisa, hebu nione wana wanasema watakuwa na Tim Wanyonyi, hebu nione. Namna hiyo, namna hiyo. Yeah. Ni majenzi peke yake. Na Webuye West mchunge mpige kura yenu sawa sawa. Pana fata tu upepo, upepo ati Didmus ana. Wacha tuingie saa ile tunaanza siasa yenyewe. My friend, Didmus atatoroka. Hamutaona Didmus akitembea hapa. Na huyu Didmus atasupport Tim Wanyonyi. Mwishowe atasupport Tim Wanyonyi. Na kama hataki, Ataanguka kura. Na akianguka kura, Didmus, naomba tu kwa njia mzuri, rudi usimame kura Kimilili ya ubunge. Na kama hutasimama utaanguka. Na ukianguka, kama uko na mbuzi, kama ako na mbuzi zake, akianguka ataenda achunge hiyo. Lakini kupita kura, tutahakikisha ya kwamba moja kwa moja tutaongea na mama kwa mama, wazee kwa wazee, vijana kama vijana, kama hawa ndio hao tutawachia yeye. Lakini tutahakikisha ya kwamba kura tumemaliza. Wacha nichukue nafasi hii sasa na muende na hiyo kwa kichwa na kwa roho kwamba the next governor Tim Wanyonyi. Asante. Mheshimiwa Tim Wanyonyi ache awaongeleshe na mumpe mumsikize vizuri. Karibu mheshimiwa. Karibu. Karibu, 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 karibu. Na munyamaze, mupe timu nafasi asikie ongeleshe. Karibu mheshimiwa.
Haya, haya, asante sana kanisa takatifu ambao mmeungana hapa leo. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante. Kwanza sima Mheshimiwa Mili pangile khukhulanga nano fwesi. Ne kamakanisa kosi kaungana na ura ndele bulayi ta. Bakristo ba kwanza Yesu narekukhe mukhwama musibala muno. Takhana bekhalasi ba sacrifice barusya rasilimali yabwe yosi bara mukanisa. Ani likanisa seliliwo ta. Kangali namwe tawe. Ita nekhwama khale bana befwe Babukusu balomanga bali enywe nga mukendanga enje muri bandu banji kutangakho balisi. Ita balala babola wakanewe waluisye bandu no obina lukali. Babandi bali wakanewe niyo woya bakhasi babene. Babandi khane bali sina. Ita nese nase ndeba nandi ko nenywe nanye mundomangakho mulisi. Mulisi nani? Senawulile ta. Muli sina? Sawa. Lekhola khabili. Sikila khuli mukanisa ita. Yesu Kristo kanje ekasi nali kimiaka 30. Mala kaba khusibala khuno na preacher kimiaka 3 kiongene. Malanga kanja kachako bafuasi bewe akendanga nabo ita. Mwawulilakho nga musoma evanjili Yesu nekemile abundu nemile yengene busa. Aba ne bandu mwaba yengene. Nokenda newenya lwangu okenda ne basio. Wawulile. Sokenda wengene notalinga busa ta. Okhola ori lukucho lwameye lwakhucha. Omundu ukhola yakhuyeta we wema. Ikhola khabili bana befwe. Ese nechila nano lisina lyange mukhamanyile bulayi ta sebali Timothy Wanyonyi Wetangula. Esese omuchumbe wa Westlands Nairobi. Lakini esese omusala wa Bungoma County. Ewefwe emukhweya, ewange ekandui, nekhuna wacha khusakha eyeyo noyukhengo, wenye wa application letter. Wenye bawasoma application newecha. Sewicha busa. Nese nechile, amile khuchile wasitoe, kene bengo bali, kene basangale ita. Nechile ekasi ya khumukholela ekasi mu county ye Bungoma. Sikila sya kwanza no lela sina silio isikho musibala muno.
Ita devolution yecha babola bari devolution nga yichile khurere rasilimali khwama Nairobi mala yanje khukhola ekasi mu villages fyefwe, mu birekere byefwe buli abundu. Kimiaka 12 13 khakicha devolution nelio. Bandu be Bungoma munafilanganga devolution khemukholele ekasi namwe sekhemukholele ekasi tawe. Sikila khwenya chisende checho cholile bandu ita. Sindu sindi sikhwenya khumanya. Efwe nga khuyima ekura ya bukafana. Sendise nende Didmus fwengene ta khuli bakali busa. Mwawulile? At the end of the day, omundu ukhawoye bandu aconvince bandu bakali niyo ukhabe gavana. Ita? Okhalosye ne babandu mala engile mioyo kie bandu mala bandu bamufukilile amwene oyo niyo ukhabe gavana wa Bungoma 2027. Bungali na ita likhuwa lindi efwe nekhuli khusinyang'anyiro sino khakhutima nekhukenda mubandu nekhusaba ekura, lakini efwefwe khusaba ekura, we are not enemies, we are just competitors. Nono wamwene nochenje yo noyanja khukhupana nokuwa nowasiye bali khubela osapota timu namwe osapota Didmus namwe osapota okundi, ewewe niyo oli kamakosa, ese kamakosa mbamu ita. Sikila ese nechile khukhusaba ewe newufukilile ese lomaka kange, nofukilila okundu yo lomaka kewe, nolekha alomaka okundi yesi aloma ita. Lakini ewe noria situ bweni ewe niyo naumia sendisese ta sikene khura mano ata onyala wanyola Didmus akhunywa chai khwikhale sekhuli babunge. Sikila efwe nekhwichana khubele efwe bana benywe nebabola ekatiba eboleli wenya khuba gavana we Bungoma lazima abe omundu we Bungoma mala omumenye we Bungoma ita. Nefwe khuli ano fwesi khusalwe Bungoma eneno, khumenyile Bungoma eneno, khumanyile chishida chefwe nesindu syekhesenya khukholakho musibala muno ta bana befwe. Ekura yembelekewise mbamu khukhola ekura yakhuria abandu elala nechiwele okhekhale khusala akharuke fwesi ita. Nendise Tim Wanyonyi kharuke bosi babelemo babakhakhupila ne bakhakhupila tawe. Mwawulile? Ne kabali wewe buli nofungula kumunwa kwo oseya wasyo, ofwochola wasyo, okhola khane sina kamene akaba kakombakha namwe katumbula. Efwe khwenya mware mundekeresya bulayi, efwe Baluya khuli bandu ba mulembe. Nobira khungila okhesya wasyo oli mulembe yaya, mulembe papa, mulembe wase ita. So wakana wasyo nomupa luyi tawe. Nono nga khukenda muno khunabolanga khuliko esese khesaba chikura ngesese Tim Wanyonyi, ne mufukilila munafukilila ngesese sokhocha khufukilila bali wakana omundu kundi emile musinini abundu khakhola arye tawe ita. Ne buli lwenyanga newenya newikomba omukhana abundu baruma bamulanga bali Wamwanda. Omanyile Wamwanda? Mala Wamwanda yino baba omundu mwaminifu kabisa. Ne busa omundu yoyo mwawulile, omundu yoyo wakana ngakolayo alikhemekekho nembile omwene oyo okhombilekho oyo aba akhuyetile kweli. Sikila khwenya sa khubona embo bungali bulio ne bungali buno enyo mupe kura mumanyile nokhacha khupe kura okheme mwitapo muwengene esiri yo upe kura omale ochengo.
Ita na kuna, there's nobody wicha khwimanga nimila nano ari mala bali emile ekura khukwa tawe, wime ekura khubira. Nefwesinga khuliana khwiteya sa lisese niyo leba ese niyo nabira. Ita nono sesindi basili bwene khupasa ne kuche bweni se khupa kuche nyuma ta. Ita nono khupe kumupira kuche bweni ne mukhamupa kumupira musiwanja etimu ili nende basoreri batilingifu bali ne kamani bananywesya chikoli, lakini umukundu lumwa bona apemisia kwa makalama nali kochi umurusia mala mwamulekha atima musiwanja omurusia mota. Nono babe naba omuchesaji musiwanja wamusomisye kamani uli apa kumupira na pa kwa makalama omurusia mo yekhale khenje kidogo. Ita nono efwe khusaba mundekeresya bulayi nasima lukali likhola khabili limwalya mwabona Wele ne kareba Abraham ali arusi mwana wewe achamu sacrifice. Mala Abraham karya Wele sana kabukula omwana wewe achenga altara enya khumura a sacrifice omwana, lakini nebakhola wote omwana kamureba ne baba nabone khuli ne chikhu oli ne kumubano khwombakha altare esinabone syayo ta nakhola khuri Abraham alomalisi God will provide, si ndio? None ese nichano nesaba nemunde bali swali mulikana bakarie nembola nani bandu be Bungoma will provide and they will the one who will decide who will be the governor of Bungoma 2027. Wele amwechi amulinde. Nesesebele ndere mwaliko kwa Millie, Mheshimiwa Millie nabarere shilingi 200,000. Na Mheshimiwa Waluke ameleta shilingi 100,000 pia. Mala maulile sikila khwichila nano khuyeta Mheshimiwa Millie. Mala esi nabola Mheshimiwa Millie kano pange bandu bo sawa nono syo season sye nasyo ndamulekhela anabapanga. Baka.